Mi naona kuna vitu zilikuwa zinafanyika kitambo, sizi support zifanyike sahii. Kama like hiyo kitu ya mtu akienda kuolewa, eti sasa hiyo kitu ya kuletewa mahari. Mi sioni kama inafaa mtu na hii generation, mzazi amemfunza, ni mtu amesoma, ako na kazi, ana earn, alafu akienda kuolewa ana exchangeiwa na cows. Who does that?
Si ni ng'ombe, si ni ng'ombe.
Ai, kwa ng'ombe.
Kwani unataka uletewe ndege ndio usikie uko fiti juu umefanya?
Si at least kitu kuna value saa ng'ombe surely.
Sasa unajua, wacha unajua nikwambie sasa hiyo ndio ilikuwa kitambo.
Ah.
Sasa hata mimi sasa hivi niko hivi, ningekuwa dem sasa tuseme. Ngoja niache niseme madem kidogo.
Huwezi kaa dem.
Huwezi kaa dem, lakini sema point yako.
Siwezi kaa dem, lakini wacha kwanza wacha niseme point yangu.
Huwezi kaa dem.
Wacha niingie kwa sababu ya mademu nimesema. Sasa unaona, like ningekuwa hata mimi ni mimi, like unajua kama nataka kuolewa place fulani, lazima nijaribu nitafute mtu fulani ako hali ya juu.
Aha.
Sasa unaona, siwezi enda kutafuta huko low. Lakini tuseme eti watu wanaangalia shirt ni mademu waende kutafuta wale watu wako majuu. Pia wako chini wanataka wapate mtu. Sasa unaona?
Ni hivyo, usikubali kuolewa na maskini.
Asiwadanganye, lakini kama una feel msee wako ako fiti, unamuelewa venye yako. Unaweza ambia bado hivyo hivyo wale wenye wako hivyo, wale wako kwa relationship yenye iko chini na advice nini?
Ah, mi siwezi kubali. Ah, au ni wao, au ni wao. Kama mmekubali mwanze from hapo chini, au ni nyinyi.
Sasa
Lakini mimi siwezi.
Sasa hiyo wanataka wale wenye wako juu wakae juu, wale wako chini wakae tu hapo.
Si hivyo, like mi nataka mtu mwenyewe ako na standards, unaona?
Lakini mimi kitu naweza ambia ni ile aje?
Mtu mnaweza tembea na yeye uke proud. Eh?
So mimi kitu naweza ambia ni hii, eh. Kuna ile zinasema kama mtu ako chini chini, unamuelewa venye kwa standard zake, sasa unaona? Kubali tu venye msee yako, lakini hata mimi venye niko hivi, sio like hata wewe wanaume unaangalia show, usijilete down useme sasa juu mimi niko chini, acha nikae tu chini.
Jitume.
Eh, wewe ujitume. Lakini hiyo sasa kama ni tradition sasa unaona? Ilikuwa tunaongelea mambo za ng'ombe ulikuwa unasema. Sasa wewe like hutaki ng'ombe.
Si eti sitaki ng'ombe, like mimi nasema like na suggest ikuwe ni kitu ingine inatolewa, si lazima ikuwe ng'ombe.
Kitambo.
Lazima utoe ng'ombe.
Unajua sasa njoo ilikuwa kitambo.
Eh, najua ni lazima, lakini si mnaweza badilisha.
Bado unaweza toa ng'ombe uletwe, bado uanze kusumbua. Mimi nitaenda hizo ng'ombe kwanza, mimi nitaenda hizo ng'ombe.
Eh, sasa wewe kusumbua hata mimi nitaenda ng'ombe zangu. Juu wacha nikwambie, kitambo ni ng'ombe ilikuwa si kitu kingine, walikuwa wanajua ni ng'ombe.
Heri nibaki na ng'ombe zangu. Ng'ombe.
Lakini for now hii modern tuko hivi, unajua tu mtu anaweza toa pesa, unaweza fanya kitu, hata unaweza nunua mtu hata gari, kulipa kama mahali. Sasa unaona? Ni kama dowry yako venye unakubali tu. Ukitaka hata uchukue hata mahindi, like as long as venye mnaelewana. Sasa unaona? Juu hizo mahindi zitaweza hata kuku venye unataka.
Hata kuku.
Ati hata kuku.
Eh, juu unajua venye utakuwa unaendelea. Huwezi jua venye itakuwa generation venye mkaa mnaongea na familia. Sasa niulize ama chief venye uko hapo hivyo chini. Sema umeoa saa hii. Sema bibi anakwambia anataka ulipe gari. Na wewe mwenyewe hauna hizo pesa za kulipa gari. Si utalipa kitu yenye uko nayo?
Jina. Unamkalisha chini, ubia tutamwambia aone standard zenye uko na yeye.
Eh.
Eh, hata anaona mna.
Eh, hata naona hamna hiyo gari.
Natulia hadi mkipata nitatoa.
Eh, lakini ni kama iko nayo nitatoa. Kama nafeel kutoa kama ni mbuzi mbili.
Hata kuku by the way.
Eh, nitatoa kuku. Simba.
Mnaona? Madam, mnaona kenye inaendelea huku nje.
Si hivyo, sisi kenye inaendelea hapa nje. Like pia nyi juanga mkiwa na msee wako kitu mnafaa kuelewana ni ile aje. Kama amefuga kuku, usema aje tulipe. Kama amefuga ng'ombe mingi ama mbuzi mingi, sema aje, naona wewe mtu mwanaume wangu uko na ng'ombe hapa mingi. Tulipe ng'ombe ama ukitaka uuze hizo ng'ombe ulipe pesa.
Lakini kuna kitu na get wrong. Unajua hiyo kitu kwangi ni huyo msichana anaamua. Na kwanga ni wazazi wake wanasema tunataka kitu fulani. Si wewe na huyo mtu wako mtaongea mseme hii ni tuko nayo ndio utatoa.
Sasa surely
Lakini ukifika huko wazazi wa msichana waseme kitu different, utafanya.
sasa si nitakuwa naambia aje msichana kama bibi yangu nitamwambia fanya aje, wewe mwenyewe unajua imeandikwa hapa hivi tuko kazi fulani. Kama naweza afford kununua kama ni ng'ombe 10, au unataka ng'ombe 20. Ongea na kuambia aje huyu mzee venye yako wale ni mwanaume wangu venye iko ni hivi. Ama uwezi tetea mwanaume wako useme like ana hizo vitu mnaomba muombe kitu kidogo.
Of course unaweza mtetea kwa akili, lakini ukiwa na wazazi wako kuna venye huwezi anza kuwaambia like wamekufunza, wamekusomesha, alafu unawaambia nini?
Ah ah, lazima kuna design utamkalisha chini.
Sasa unajua like mtu kama mnaongea kitu kama mapema.
Umwambie yenyewe hivi na hivi na hivi ama aje ndio.
Yes, ni hivyo. Like itakuwa like mnaongea mwanzie kusema aje sisi hatuna kitu fulani tuko na hii.
Sisi hatuna nini. Eh.
Tuko na kitu fulani hatuna hii. Like mnaona kama mko na ng'ombe na mbuzi, mwelewane mnatoa mbuzi 10 ama ng'ombe 10.
Of course na wasupport mtaelewana, utawaongelesha, lakini ita take time ndo waamue.
Muelewane.
Utawaambia mara moja na wakubali.
Eh, of course like sasa ndio nakwambia like mtu kama mnapanga kitu mapema mapema. Ni dowry huwezi shtuka siku moja useme nenda ukatoa dowry mara moja.
By the way, kuna siku hizi wenye wameolewa na hawajaitolewa. Eh, na mnaendelea tu na life.
Eh, watu wengine ai inakaa tu fiti.
Na kuna
Sasa hapo pia hata mimi
but mimi naonanga hata kutoa hiyo vitu inakanga shida. Unaweza toa sahi mapema hiyo mahali, si ndio?
alafu waachwe.
Alafu tena bibi yuko na mbele na kuacha.
Sasa unaona inakuwa shida. Je, mimi Hiyo ndio mnafanyanga pia nyinyi siku hizi hamkaangi faithful by the way, wanawake mnaangalia hiyo.
Inakaa shida.
Ni nini nafanya akae faithful? Mtu hawezi amua akae faithful hivyo.
Sasa unajua kuna mtu mwingine anajivuruga kwa familia tu pekee yake, huwezi jua. Lakini unajua mwanamke anasema aje, lakini niko hivi sasa. Sitaki kufanya unipendi, like unitreat fit, yani hivyo tu.
Unipei
Na anaona wewe standard zako, pesa unatafuta kama ni ya school fees, mko na watoto. Sasa nataka umlinde, yani akae ile maisha inakuwa tu mra.
Si ni bibi yako?
Of course iko, lakini sema kama mtoto ako shule, school fees wewe unatafuta, yeye ako nje. Nataka bado umlinde fiti, umchukue salon kila kitu.
Anataka kupeleka watoto shule ya wenzake wanaenda. Yaani
Shule kubwa kubwa na anajua kazi unafanya, school fees haiwezi fika.
Hapana, si watoto wako unataka uwapatie maisha mzuri.
Hata mimi naweza taka kuwapea maisha mazuri, lakini ila aje asikie ni ule mhashi, like anaelewa vitu zina kama wakati niko nayo niko nayo.
Lakini pia wewe usielewe, usikae like ile nye bibi yangu anaelewa ummistreat. Mtreat vizuri.
Mbona hata nyinyi mnafaa kuelewa.
Lazima hata mimi siwezi acha mtu wangu bila kumtreat fit. Lazima nitamtreat fit, lakini kitu tunaongea ni ile aje aelewe tunasonga. Kama hii kama leo sina, leo sina. Ama naje my tifta hapo hivyo.
Ni hivyo kama huna huna. Hata unapata msanii anaenda hata mjei, wewe unataka alipe kwanza mahali.
Sasa wewe venye uko hivi
Hizo sasa hapo ndio inafikanga hadi unaona ana kwao, yeye ndio anategemewa na mamake.
sasa tunaona. Like msee
Sister yake kuna sister yake hata mdogo mwenye anafaa kutunza na huko na watoto.
sasa si hata mdogo, hata kama una siblings wadogo na wewe niseme kama ni first born, mtu anasema anaangalia show.
Bado unataka atoe mahali.
Ndio kana tunakuanga wazazi wanamtegemea. Hata kama baada ameoa, bibi anamtegemea wazazi nyumbani.
Yeah. Anategemea.
Sasa tunaona like inakaa mnaelewana venye inakuwa. Lakini tusiwatetee wanaume mseme juu tuko na kazi mingi hatutaki kutreat wanawake. Nina mtu wako fiti. Ndio akitoka hapo nje watu wanamezea tu anamezea mate. Hata mimi bibi yangu venye niseme kama niko na bibi, lazima akae kazi.
Hata bibi yako anafaa atafute ya kazi. Asitegemee mwanaume.
Pia wewe mwanamke usikae hivyo bila kutafuta kazi.
Si ndio? Lakini huyo mwanamke anafaa akae na kazi, lakini as a man unafaa ukae na kazi kubwa kuliko bibi yako. Utakaje kwa nyumba na mtu ana earn pesa mingi kukuliko?
Wacha nikuulize hapa my host Lea. Sasa hivi niko hivi upate unalipwa hata mshahara kama ni 150K na bwana analipa 100. Hamwezi ishi.
Nitamwacha mapema sana.
Huyo anaweza mdharau.
Hata mnaangalia wenye mwanaume mademu kuja kutufanya. Wanaume tujitume hapa hivi. Ndio vile mnafanya hata wengine hawaoi. By the way kuna watu wengine hawaoangi.
Unapata msako na ganji lakini hafikiri kuoa.
Hana bibi.
Wanaume wajitume, watoto wasinherit. Uni DM ni kwa
Ndio demu waambie. Sasa mna mwanaume mwenye mademu anataka kutupanga. Juu vile anaongea maybe kitu kama umediscuss na mademu wengine.
Zii, ni life.
Lakini ni fiti, ni fiti. Ni life lakini ni fiti juu mwanaume anafaa kuwa standard za juu. Za juu. Sasa tukiongelea tu kwa model sasa venye sasa unaona, je, kuna wengine wanaolewa